Mtazamaji unayetufuatilia katika kipindi chetu cha lesoni juma hili, karibu tena, ikiwa ni siku ya mwisho. Masaa machache tu baada ya hapa tutakuwa tukikaribisha Sabato na mambo yanakuwa yanabadilika tena, tunakuwa tunaelekea katika namna nzima ya kuabudu na kumrudishia sifa na utukufu Mungu. Tulikuwa katika somo la 9, Mapambano Yerusalemu, Mapambano Yerusalemu. Fungu la kukariri lilikuwa linatoka Marko 11:25, anasema nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Basi na tuombe. Yesu mwema, tufundishe yaliyo sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Mapambano Yerusalemu. Katika juma hili zima tumekuwa tukiona namna gani Kristo anaingia Yerusalemu na anaingia kwa mara ya kwanza akijidhihirisha katika ufalme, anaamuru kupatiwa mwanapunda, anapanda juu ya punda, watu wanamshikia majani ya mitende, wanaimba, wanampepea. Sasa najaribu kuvuta picha ilikuwaje, sipati vizuri, ila kwa picha ambazo huwa tunaziona hata iliyoko hapa kwenye lesoni, mtazamaji unaotufuatilia, inaonyesha shamra shamra wakati Yesu anaingia na akionekana kama mfalme rasmi. Lakini anaonekana anavyoingia hapo Yerusalemu anakumbana na mambo mengi. Mafarisayo bado hawamwachi, wanaendelea kumfuatia, maana ni kama hapo ndo makao yao makuu. Wanaendelea bado kumfuatilia na wanaendelea kutafuta namna na visababu vya kumkwamisha au kumshtaki na kufanya aonekane kama ana makosa. Lakini Mungu alivyo mwema na mwaminifu, haya yote hayatokei, bali Yesu anazidi kuwaachia mafundisho na kuyafundisha yaliyo makuu. Basi kwa haraka haraka tutapitia hayo, ni mafunzo gani ambayo tumeyapata kwa juma hili zima, ni vitu gani tunatamani kumwachia mtazamaji anayezidi kutufuatilia kila siku. Karibu sana unayetufuatilia, ndugu Boniface, natamani utufungulie sana mjadala wa siku hii ya Ijumaa. Kipi ambacho unadhani tunaweza tukamwachia mtazamaji na kinaweza kuwa chenye manufaa katika siku ya leo?
Asante. Nadhani tumeona vile ambavyo mapambano ambayo Yesu anakumbana nayo Yerusalemu, lakini mantiki sio kile kinacholengwa hasa katika mapambano, lakini yale masomo ya umuhimu ambayo Yesu anatoa tuliyaona pia katika utangulizi, na mengine yamekuwa yakijibu maswali ambayo huenda tusingekuwa na majibu kwa urahisi namna hii.
Yes, anayaacha.
Lakini kitu ambacho naweza nikakizungumzia ni katika habari ya huu mti ambao unalaaniwa. Tuliona pia kwamba kama Wakristo tunapaswa kuzaa matunda ya haki. Mungu ametupatia baraka na ukarimu wa ajabu, na vyote ambavyo tunahitaji kwa ajili ya ukuaji wetu Mungu anatupatia. Na kwa kumtoa Yesu Kristo ameitoa zawadi kubwa kabisa kuliko vyote ambavyo mbingu zingeweza kutoa. Kwa hiyo ili tuwe walisi wa uzima wa milele tukiokolewa na tamaa za ulimwengu. Lakini ni ajabu kwamba hata katika hiyo mibaraka tumekuwa tukianguka. Kwa hiyo ni tuna wajibu wa kufanya ili nafasi tuliopewa tusije tukaipoteza. Lakini tunaona katika habari ya wajibu wa Mkristo duniani lakini na matokeo mbinguni.
Duniani, yes.
Siku hii ilikuwa ni siku ya Jumatano, kwamba vile ambavyo tunapaswa kuwajibika katika serikali, tunapaswa kuwatii viongozi, tunapaswa kuheshimu mamlaka ambazo zimewekwa.
Jumatano.
Wa kodi tumpe kodi, nadhani fungu la Warumi 12 kama sio 13. Wanaostahili hofu hofu, wanaostahili heshima heshima, kwa sababu hao wote ni viongozi ambao wamewekwa na Mungu. Tena Biblia inayoita kama watumishi wa Mungu ambao wamewekwa ili kuwahudumia watu. Na ndio maana Yesu anaweka wazi kwamba wanapaswa kulipa kodi kwa Kaisari, kwa sababu Israeli hata wakati huo ilikuwa ikitegemea ulinzi kutoka kwa Warumi. Majeshi ya Warumi yalifanya usalama katika maeneo yao kiasi kwamba biashara ilikuwa rahisi kufanyika. Huwezi ukaendelea na kazi kama hakuna amani. Hata kama ni tabibu, hata kama ni nani, bila amani huwezi.
Okay.
Na hiyo ni kazi zote inayofanywa na serikali. Lakini tunaona matokeo mazuri ya huduma za barabara, huduma za hospitali, huduma za shule kwetu sisi hapa Watanzania, huduma za vyuo ni matokeo ya serikali. Kwa hiyo tuna wajibu kwa serikali za dunia.
Okay.
Lakini tukaona pia haiwezi kuondoa wajibu wetu kwa Mungu wa mbinguni, kwamba Mungu anapaswa kuwa wa kwanza pale mamlaka za kidunia zitakapokataa mamlaka ya Mungu, basi tutampa Mungu aliye yake Mungu, maana hakuna mamlaka iliyo kubwa kuliko mamlaka ya Mungu, na tunadaiwa zaidi kuliko katika mamlaka ya Mungu kuliko mamlaka za kibinadamu, kwa sababu mamlaka zote za chini zinatoka kwake.
Kwa Mungu, yeah.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatano, lakini amri iliyo kuu tumeiona siku ya jana kwamba katika amri kuu ni upendo.
Jumatano.
Upendo ndo msingi wa amri zote. Upendo kwa Mungu na upendo kwa mwanadamu. Kule kusema tumempenda Mungu tukawachukia wenzetu ni unafiki. Kule kutii kaida za kidini alafu tukashindwa kuthamini mahitaji ya jamii ni unafiki pia.
Sheria. Kuhudumia jamii, yeah. Yes.
Kwamba tunaona wenzetu wana njaa huku, lakini yani kuna mtu jirani yangu ana njaa, lakini nakuja kutoa sadaka.
Sadaka.
Sasa sijajua ni sadaka gani, kwa sababu kuna sadaka ambayo pia haihusiani. Lakini tunakuja kutoa sadaka ambazo huku tunafanya hata huenda ni extra, lakini kumbe ningeweza kusaidia mahitaji. Na hii inawekwa wazi pia katika Yakobo. Dini iliyo safi ni kujali mahitaji ya watu. Upendo wa kweli unaonekana kati upendo usio na ubinafsi. Ndio maana Biblia inatumia neno kupenda jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo hii ni masomo haya yamekuwa mbaraka kwetu.
Ya, asante sana ndugu Boniface, na kwa kweli unaonekana umebarikiwa.
Asante.
Ni kama ulikuwa unatamani kuendelea kuongea zaidi. Brian, karibu tuambie machache.
Ya, nashukuru. Na somo la wiki hii, unajua nikijaribu kutafakari tu kichwa cha somo chenyewe kinaniacha na maswali mengi.
Mapambano Yerusalemu.
Mapambano Yerusalemu, mapambano katika mji wa amani.
Yeah.
Ya, kuna kitu cha kutafakari hapo. Lakini sana katika somo la wiki hii labda nikazie jambo moja. Mara nyingi Yesu alikuwa anazungumza kwamba sijaja kuhukumu ulimwengu bali kuukomboa. Lakini swala lile la yeye kulaani ule mti wa mtini, nadhani uliwacha wanafunzi wake na maswali mengi. Huyu ambaye amesema amekuja hajaja kuhukumu ulimwengu, inakuwaje ameulaani huu mti? Lakini Yesu kuna somo ambalo alikuwa ameliweka hapo ambalo nadhani linasimama kwa onyo kubwa kwa Wakristo wengi ambao tunaishi katika karne hii ya sasa.
Yes.
Kwamba japo sisi ni Wakristo, unajua huu mtini ulikuwa ni msimu ambao tulitegemea uwe na matunda, kwa sababu Yesu akiuangalia kwa mbali anaona majani yamekua, majani yanaonekana kana kwamba nikienda nikiukaribia zaidi lazima nitakutana na tunda.
Yeah, tuwe mazao.
Unajua hii nikijaribu kuitafakari, naangalia Mkristo fulani maeneo fulani ambao nikikuangalia kwa mbali Mkristo safi, yani swala la ibada, taratibu za ibada uko vizuri. Nikija kuangalia kwenye utaratibu wako hata wa kutoa zaka na sadaka uko vizuri. Yani watu wakikuangalia kwa nje wanakuona ni Mkristo safi uliyekamilika, lakini Mungu akikuangalia, je, matendo yako yanaonyesha yale ambayo watu wanayaona? Huenda tunaonekana ni Wakristo safi, lakini bado yani tunaweza tumepungua mahali.
Tumepungua mahali.
Tunaweza tukafanisha hata na hao Mafarisayo ambao walidhani wanaitii sheria, lakini kimsingi kumbe walikuwa hawafanyi jambo lolote. Wakristo tunaoishi katika karne hii mara nyingi huenda tukaonekana tunatenda mema, lakini tuangalie uhalisia wa maisha yetu siku kwa siku. Yesu anapolaani mti huu wa mtini, ninaweza nikasema ni hivi, yani kana kwamba anamwangalia mtu ambaye anatenda dhambi kwa wazi na Mkristo ambaye hazai matunda. Maana yake kwamba anapomwangalia sawa anatoa sadaka, lakini je, anavyoishi na jamii yake ikoje?
Haoni tofauti.
Je, maisha yake binafsi yakoje? Tunapoishi hayo maisha ambayo hayaonyeshi matunda, hatuna tofauti na wale watu ambao hawamtii Mungu.
Yes.
Na ndio maana Yesu anatamka laana kwa mti huu, japo ulikuwa unaonekana kana kwamba unaelekea unakuzaa matunda. Ni kitu ambacho naweza nikakazia katika somo la wiki hii.
Okay.
Tunapoishi maisha ya Kikristo, hebu tuangalie na tuishi maisha ya Kikristo, sio kuwaonyesha tu watu, lakini hebu tuishi maisha ambayo hata Mungu akituangalia yao yana mantiki.
Yawe ndani yetu. Yes.
Labda tu Brian, pia nikiongezea hapo, tunaona kulikuwa na miti mingine haina hata majani, lakini mti unaolaaniwa ni ule wenye majani, hauna matunda.
Wenye majani. Yes.
Kwa hiyo nadhani ndio kitu anachokizungumzia pale. Kuna wakati inaweza ikawa ni afadhali mtu asiyemjua Mungu anatenda maovu au yule anayetenda dhambi kwa wazi, lakini kuliko ule mtu ambaye anayetenda dhambi na anajificha katika ganda la Ukristo.
Anaonekana mwema. Wana kondoo, yes.
Kwa sababu kwa namna hiyo hata jina la Mungu linatukanwa. Dhambi tunazozitenda zinafanya watu waone kwamba kama Wakristo wanatenda hivi. Unajua kuna dhambi ambazo Wakristo tukizitenda hata watu wa mataifa wanaona kabisa kumbe haiwezekani. Kama Msabato anafanya hivi, mimi ni nani? Kana kwamba tunafanya ionekane kwamba haiwezekani kuishi maisha matakatifu, kwa sababu watu wanategemea watapata vitu vyema kutoka kwa wale ambao wanajiita ni wafuasi wa Kristo, kama ambavyo wanaona kwa Kristo, lakini tuko kinyume kabisa na vile ambavyo tulipaswa kuwa.
Eti kumbe haiwezekani. Yeah, umenikumbusha kitu Boniface. Mimi na rafiki yangu mmoja aliniambia ukipewa ushauri wa afya na Wasabato ukipewa ushauri wa afya na Wasabato fata, ukipewa ushauri wa malezi na Wasabato fata. Kwa ina maana it's a thing watu wanakiona kwa nje. Kwa hiyo ulivyoniambia kwamba Mtu anakutazama sema hivi, kumbe hadi hawa basi haiwezekani. Yaani kumbe hadi huyu ambaye tunamuona ana special fulani na yeye akifanya hiki akianguka hayo, yani mambo yanakuwa hayaeleweki. Ndivyo ambavyo Wakristo wengi tunaonekana kwa watu, na si ajabu maisha yetu pia yamekuwa hayo, kama huu mtini ambao umeonekana wenye rutuba, umeonekana ukiwa na majani mengi lakini hauzai. Nikupe tu wito mmoja mtazamaji unaotufuatilia na sisi wetu, maana nadhani haya yote yanatuhusu sisi wote, yakapate kutubadilisha sisi tuwe Wakristo ambao we are productive. Tunaleta zao, tunaleta matunda, maisha yetu yanaongoa watu wengine. Lakini pia nikumbushe tu ya kuwa wajibu wetu uko pale pale kwa serikali iliyopo madarakani, ikiwa tu haipinzani na neno la Mungu. Basi tukuache na hayo. Karibu katika kanisa la Sakina lililoko Arusha Sakina, kwa ibada inayoendelea hapo baada ya masaa machache, ibada ya Sabato. Bwana akapate kubariki sana hata tutakapokutana juma linalofuata, tukiwa ni somo la 10. Tunafikia miisho ya robo hii ya tatu, miisho ya kitabu cha Marko. Na nadhani umepata mengi, umejifunza visa vingi na vimedadavuliwa na umepata kujua hata maana ya visa vile. Kama kuna sehemu palikuwa panakutatiza, basi masomo yanayofuata yaliyobakia yanakuwa akimalizia sura hizi chache zilizobaki za Marko. Bwana akapate kubariki sana, tukutane tena wiki ijayo. Basi Boniface, tupatie ombi la mwisho.
Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa somo la wiki hili, kwa vile ambavyo umezungumza nasi. E Bwana, tunaona upungufu katika mioyo yetu, lakini wewe ambaye unaweza kutubadilisha nia zetu, tunakusihi fanya hivyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Watoto wako na binti zako mahali popote pale walipo, wanapohitaji sana kufanana nawe, usizuilie. Mkono wako uwe pamoja nasi ukitutegemeza na kutushindia. Tunakusihi uwe pamoja nasi, tupatie nafasi tena kwa ajili ya somo la wiki ijayo, na uwe pamoja nasi katika sabato hii. Ni katika jina la Yesu, amen.
Amina.